Jeshi letu la polisi, kama ambavyo umezungumza kwamba bodaboda zina msaada mkubwa sana kwenye jamii yetu. Jeshi letu halioni kama iko haja pengine ya kufanya induction course au seminars na hawa waendeshaji wa bodaboda ili kuwajengea uwezo na kuwajengea uelewa na tufanye maisha yetu yawe rahisi zaidi huko mtaani tunakoishi?
Na kuongezea katika swali la Oscar hapo hapo, bodaboda vipi kuhusu leseni? Wanapata leseni?
Nakuja huko.
Yeah.
Na Oscar ameni preempt.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Mm.
Hilo tatizo, sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kuangalia usalama wa watu.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuhakikishia watu wanakuwa na matumizi sahihi ya barabarani. Sio tu barabarani, lakini pia na wananchi wa kawaida kwenye uhalifu wa kawaida wa makosa ya kijinai.
Mm.
Ndio kazi yetu kubwa. Sasa kwa upande wa kikosi cha usalama barabarani, hilo tuliona kwamba ni tatizo. Na tatizo tukaonelea kwamba mhalifu yoyote whether wa sheria za usalama barabarani ama sheria za makosa ya kijinai anatakiwa akamatwe na ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Sasa tulifanya hivyo siku za mwanzo, lakini tukarudi nyuma tukajipima kwanza kwamba hawa kwa kamata tutaona kama haisaidii. Inawezekana kuna vitu ambavyo hawanavyo, hawavijui, ambavyo lazima tuwajengee uwezo wa vifahamu.
Kabisa.
Wakivifahamu sasa ndipo tunaweza tukaanza. Na kweli tulianzisha programu hiyo. Ni kwamba tunatoa elimu kwa kila siku. Kila siku enda kwa Mungu. Jeshi la polisi kama mnavyojua sasa hivi utendaji wake wa kazi umebadilika sana.
Mm.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini ameweka askari mpaka kwenye ground level, police kata, vijijini kabisa,
Yeah.
Mm.
ambao kazi yao ya msingi ni hiyo, kutoa elimu kwa wavunjifu wa sheria wote, whether sheria za barabarani ama sio za barabarani. Na tuna mafanikio makubwa sana. Bado tunaitisha makongamano, bado tunaitisha seminars, lakini tunaona haitoshi, tunawafuata mpaka vijiweni kwa kushirikiana na viongozi wao.
Ndio.
Viongozi wao wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tunakusanya vijiwe vitatu vile vitano kwa pamoja, tunawaelimisha. Lakini sasa hawa waendesha pikipiki wana graduate.
Mm.
Wana graduate. Yani sijui nitumie lugha gani rahisi, wana graduate. Yani kama wanamaliza mafunzo labda sasa, they graduate,
Yeah.
Wanahitimu.
wanahitimu, yes, wanahitimu. Na kuhitimu kwao kuko na maana moja, kwamba anaingia mwingine anaingia kwenye tasnia hii ili aangalie ni uelekeo upi wa maisha kwa siku za baadaye. Ngoja afanye fanye hapa, akipata hela kidogo basi atafute uelekeo mwingine kwa ajili ya kuendesha maisha. Kwa hiyo unakuja kujikuta mwaka mtawafundisha miaka miwili, okay, wanaelewa vizuri sana. Wale wana graduate wanaokuja ni wapya.
Eh. Mm.
Mm.
Wapya kabisa ambao hawajui chochote.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya ziada ya kuwafundisha kila siku, tuwafundishe athari na madhara ya kuendesha pikipiki katika hali ya uvunjaji wa sheria.
Mm.
Tunashuhudia wote, nimesema awali, kwenye
Mm.
Yeah.
mataa wanapita tu, tunashuhudia katikati
Hata hivi tunapozungumza wanapita sasa hivi.
Mm.
ya gari na gari wanapita katikati.
Mm.
Wanapita tu.
Tunashuhudia wakati mwingine wanaendesha pikipiki katika mwendo ambao
Mm.
Wa hatari sana.
hatari sana. Lakini pia bado watumiaji wengine wa pikipiki hizo ni abiria.
Yeah.
Abiria. Bado tunaelimisha pia, kwa mfano kupitia kwenye vyombo hivi vya habari, medias na nini.
Mm.
Nadhani watu wanatuelewa. Tunapozungumza na tuko na Wasafi FM, tunaamini kabisa watu wengi wanatusikia.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Bado kuna tatizo hilo la abiria kuelewa madhara na kutokuelewa. Pikipiki ni chombo cha moto kinakwenda kwa kasi, na chochote kitakachojitokeza kwenye pikipiki, kama ni crash au whatever, lazima kuna madhara yatajitokeza kwa wale wamepanda kile chombo.
Mm.
Lakini tunaelekeza kwamba ili madhara sio makubwa, tunajaribu kupunguza madhara kwa wakati wote. Tutumie kofia ngumu, kwa sababu kichwa hakina mbadala.
Mm.
Tunashuhudia watu wanakuwa na mikono ya bandia, tunashuhudia watu wanakuwa na miguu ya bandia, lakini sijawahi kuona mtu anaweza akatoa ushuhuda kwamba ameshaona kichwa cha bandia.
Mm.
Sijawahi kuona.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Kuelewa.
Mm.
Na kichwa, unapovaa kofia ngumu unakuwa salama kwa 85%.
Pale tu utakapopata tatizo na ukaanguka chini. Lakini bado issue imekuwa watu kuvaa kofia ngumu hawataki. Tunajaribu kuelimisha madhara ya kutokuvaa kofia ngumu, lakini wengine wanakuja na visingizio vingi kwamba kofia inaweza kusababisha infection, maambukizi.
Mara wigi langu awa
Shida ni mvaaji au ni yule bodaboda?
Mvaaji, tatizo
mvaji.
Bodaboda wanazo.
tukifanya nao mahojiano, we unakuta bodaboda na kofia lakini abiria hana kofia, na tatizo kubwa linakuja ana visingizio ambavyo mimi naona kama havina maana sana, kwamba anaogopa infection, anaweza kupata, lakini inawezekana sababu hizo ni za msingi, kwamba atavaa kofia huyu, kesho atavaa Oscar, kesho atavaa Oscar.
Mm. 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 Ishu za kiafya sasa hapo.
Mm.
Ni issue ya msingi.
Mm. Mm.
Lakini kama tu unaona kabisa pikipiki ndio usafiri wako wa kila siku na ukakurahisishia mambo yako, ni vyema ukanunua kofia yako.
Mm.
Yeah.
Ndio kitu ambacho tunaelimisha sisi.
Mm.
Ni vyema ukanunua kofia yako, ukitaka kutoka unaivaa, ukifika ofisini unaivua, unaendelea shughuli zako.
Ndio.
Kesho unaivaa. Issue inakuja. Hawa hasa dada zetu hawa wanathamini sana nywele.
Au unaweza ukatembea hata na mtandio ukajifunika alafu ukavaa, ukishavua unaendelea na maisha kuliko kununua hiyo kofia.
Nywele. Kofia nadhani ni unajua kitu kimoja.
Mm.
Haya yote tunayafanya haya kwa sababu ya uhai.
Yeah.
Maisha ni yani maisha haya ni ndio zawadi pekee ambayo Mungu ametupa.
Mm.
Haya mengine yote ni matokeo ya kufanya kazi, kutafuta hiki, ni matokeo ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba maisha yako yanakuwa salama wakati wote. Sasa kofia inauza shilingi 22,000. Je, usalama wako na shilingi 22,000? Unaweza ukapima ukaona kipi ambacho kinakuwa bora.
Mm.
Lakini hiyo halitoshi. Dada zetu wengi wanakuwa ni wahanga sana kwa sababu hawataki kuvaa kofia ngumu, lakini wanathamini sana nywele kuliko uhai. Anaona akivaa kofia itaharibu nywele. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo, hataki kuvaa kofia.
Sheria hapo sasa inasemaje kwa huyu ambaye havai? Achana na huyu ambaye hana bodaboda, ambaye mimi sijavaa sasa. Sheria inaniambiaje?
Sheria kwa mtu ambaye hajavaa kofia ngumu bado iko kimya.
Mm. Okay.
Sheria iko kimya.
Mm.
Sheria inambana sana dereva ambaye hajavaa kofia ngumu.
Mm.
Lakini dereva ana kila sababu ya kumshawishi abiria wake avae kofia kwa sababu ya usalama wake.
Mm.
Na tunaamini kwamba kila binadamu ana utashi na atapima mwenyewe kwamba mimi nisipovaa kofia ngumu madhara yake yanakuwaje, nikivaa kofia ngumu madhara yake yatakuwaje, kama tu litatokea jambo lolote.
Yeah. Mm.
Tunaona katika uendeshaji wao si uendeshaji ambao ni salama sana. Lakini kuja kwenye swala baadhi hapo kwamba leseni ya wana leseni, inawezekana wengi hawana leseni, tunapita, lakini katika kupita kwetu kuwafundisha ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanakuwa na leseni.
Mm.
Kile ni chombo cha moto. Moja kati ya condition za kukiendesha lazima uwe na leseni. Na leseni inagusa maeneo mengi, kwamba leseni, chombo cha moto lazima kiwe na bima.
Yeah.
Bima sio takwa la hiari, ni takwa la lazima.
Mm.
Yeah.
Sasa ili bima iweze kumlipa fidia mhanga wa tukio la ajali, ni lazima yule dereva alikuwa anaendesha chombo kile awe na leseni.
Yeah.
Hawana leseni, yeah.
Kwa hiyo tunaangalia sio upande wa dereva tu, lakini tunaangalia welfare ya ustawi wa abiria ambaye amepanda chombo kile, kwamba kama jambo likitokea basi aweze kupata haki stahiki.
Yeah.
Kwa hiyo tunafundisha sana hawa vijana na of course tunafanikiwa. Wengi wanatuelewa, lakini kama nilivyokuwa nimesema hawa wana graduate.
Wanakuja wapi?
Jana na leo. Jana na leo.